Ahlan Sheikh Shaban, kuna swali aidan. Kuna mgonjwa ambaye mgonjwa huyu alipata maradhi, mfano maradhi kama ya fistula, na kama tunavyofahamu maradhi haya inakuwa mtu huyu anakuwa anashindwa kujizuia katika masala ya haja ndogo.
Tayeb. Haja ndogo. Tayeb.
Taban. Sasa katika namna ya kuweza kufanyiwa operation na kuweza kusaidiwa mgonjwa huyu akatiwa mpira. Sasa na ilhali madhali hawezi kujizuia katika hali ya haja ndogo, na mpira ule hawezi kuondosha, manake muda wote mpira ule utakuwa na hali ya haja ndogo.
Tayeb.
Sasa vipi kuhusiana na wajibu wa sala kwa mtu huyu tukizingatia tahara yake maana yake?
Tayeb. Naam. Tayeb.
Taban.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Man ibtuliya bimaradhi salasi al-bawli au al-fistula fa innahu yurbatu lahu bi shay'in yamna'u al-bawla min al-wusuli ila al-badani au thawbi. Aliyepata mtihani wa maradhi kama hayo ya kutokwa na haja ndogo kila wakati, basi kisheria anaruhusika kufunga kitu katika sehemu zake zile za haja ndogo ili kuzuilia ile haja ndogo isifike katika mwili wake mwingine, wala isifike katika zile nguo zake alizokuwa amezivaa, wala fil musalla alladhi yusalli fihi, wala isifike pia katika sehemu ile ambayo anaswalia. Sababu masharti ya sala ni kutoharika ule mwili mzima na nguo zake, maana mwili, nguo na sehemu ya kuswalia, vitu vitatu hivyo lazima.
Sema salia taban.
Sasa huyu akishakuwa amefungwa kile kitu, bila shaka itakuwa kile kitu kinaingia, ile haja ndogo inabakia mule, kwa sababu haitoki mpaka chini, imefungwa pahala. Lakini je, tohara yake itakuwa vipi? Mithlu hadha idha dakhala fi baiti at-tahara ay fi dawrati al-miyahi fa alayhi an yufarrigha dhalika alladhi rubita alayhi hatta yabqa bila bawlin. Huyu njia yake ya mwanzo katika tohara, kwanza akifikia muda kutaka kuanza kusali, basi aingie sehemu ya kukidhia haja, nyumba ya tohara, yani chooni. Akishaingia msalani mule, basi aifarighishe, atoe kwanza ile haja ndogo katika kile kitu kilichofungwa. Ikiwa mfano ni mpira fulani, basi ule mpira kwanza au mwage ile haja ndogo iliyomo mule ndani, kisha ajisafishe tohara mwili wake sasa ule wa ndani, astanji manake. Baada ya hapo atafunga ule mpira wake alikuwa amefunga mwanzo au mwingine, kwa mujibu wa hali yake ilivyo. Maana aufunge hali ya kuwa hauna najisi ndani yake.
Kwa aurejeshi maana yake.
Naam, aurejeshe ule ule au mwingine kwa mujibu wa hali yake ilivyo.
Taban.
Muhimu kwamba aufunge pale hali ya kuwa yani fadhi farigha, hauna kitu. Asifunge hali ya kuwa una haja ndogo ndani yake, aufunge hali ya kuwa hauna kitu, baada ya kustanji kwanza, kusafisha eneo lake la mwili wake wa ndani. Baada dhalika fa innahu yatawadhau wudhu'ahu lis-salah wala yadhurruhu ma nazala ba'da dhalika in kana qad rabatahu wa huwa farigh. Baada hapo sasa ataenda kutia udhu kama kawaida ya udhu wake, na ikitoka haja ndogo baada ya pale pia haitodhuru kitu. Hailazima kutia tahara kila wakati, kuna kutia udhu kila wakati. Mithali yeye alifunga kile kitu hali ya kuwa hakina haja ndogo ndani yake. Kwa hivyo hukumu ni kwamba sala yake tasihi na tahara yake itakuwa imekaa vile vile, ikiwa tokea mwanzo amekifunga hali ya kuwa hakina kitu. Hiyo ndio hukumu katika swala hilo la tahara hiyo ya mtu aliyepata maradhi ya salasil bauli. Wallahu ta'ala alam.